Ndugu waandishi wa habari, mbele yenu ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na mimi niliyesimama mbele yenu naitwa Florent Laurent Kyombo, ni mwenyekiti wa kamati hii, lakini pamoja nami nao wajumbe wote wa kamati. Kama mnavyoona leo tumefanya ziara ya kutembelea taasisi yetu ya DART, ambayo DART ina jukumu kubwa kwanza la kusimamia miundombinu ya mabasi yaendayo haraka ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini lengo lingine kubwa ni kuhakikisha inapanga vizuri mwenendo wa usafirishaji ndani ya jiji la Dar es Salaam ili kupunguza msongamano, lakini kurahisisha ufikaji wa abiria katika maeneo yao ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii. Na tunaona hapa mabasi ambayo mwekezaji huyu ana mabasi 200 ambayo yako katika eneo hili na mabasi ambayo mengine yanafanya kazi ni mabasi takriban 50. Kwa hiyo sisi tumekuja kuangalia ni wapi kuna gepu kama kamati kwa ajili ya kukaa na kushauri vizuri serikali kuhakikisha kwamba sasa inafanyia kazi ushauri wetu, ili sasa tungependa kuona mabasi haya yote yanaingia barabarani, lakini yakiingia barabarani basi yaweze kusaidia wananchi wote waweze kufika katika maeneo yao ya shughuli zao mapema inavyowezekana. Lakini na mwekezaji huyu kama unavyoona mabasi haya takriban 150 yote yako hapa hajafanya kazi, lakini yeye tayari ameshaleta mabasi katika eneo hili. Kwa hiyo jukumu la kamati sisi tunaenda kukaa kikao cha ndani kuhakikisha kwamba sasa tunashauri. Sasa ushauri huo ukitoka, waandishi wa habari tutawapa taarifa ambayo ni nzuri kuhakikisha kwamba serikali yetu sasa kwa kuwa imeshajenga miundombinu na kwa kuwa abiria wapo, lakini kuna mwingiliano unavyoonekana wa kimajukumu ambao unasababisha mwekezaji alete mabasi yako hapa depot yamepaki tu, lakini pia bado kule njiani mnaona msongamano bado ni mkubwa, na nyewe wote tumekuja katika njia mnaona watu bado wako barabarani, wanakaa barabarani, na serikali inapoteza mapato, lakini pia na wananchi wanatumia muda mwingi ambao wangeutumia kiuchumi kufanya shughuli za kiuchumi, lakini wako kwenye foleni wakisubiri kufika mahali wako kwenda. Kwa hiyo naamini ushauri wetu ambao utakuwa wa mwisho kushauri utaleta manufaa makubwa kwa serikali sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na naamini ikifanyiwa kazi basi suluhisho kubwa litakuwepo, mwekezaji atapata kila ambacho anatakiwa kupata, lakini na wananchi wetu wataendelea kupata huduma iliyo nzuri kama malengo makubwa ya serikali yetu.
Mimi naitwa Dr. Festo John Dugange, naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI. Ningependa tu kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha tunaondokana na kero ya muda mrefu, ugonjwa sugu wa foleni kwa wananchi ambao wanatumia usafiri wa umma kwa maana public transport. Na kazi inaendelea. Baada ya hapa tutakuwa na kamati yetu itatupa maelekezo, na sisi kama serikali kwa kushirikiana na wadau wengine tutakwenda kukaa kuona mapema iwezekanavyo tunaondoa changamoto hii ili wananchi waweze kunufaika na matunda mazuri ya serikali yao.
Mimi naitwa Philip Changala, ni msemaji wa kampuni ya Moffat. Na kuhusiana na ziara ya kamati ya TAMISEMI, kwa kweli kwanza ni wazi wametusikia na wapo hapa kuwakilisha mawazo na mategemeo na matarajio ya wananchi. Kwa hiyo kwa sisi neno lao ni neno la wananchi na ni serikali. Hilo la kwanza. Lakini pia kwa sisi kama Moffat tumefurahi na tunaamini zile changamoto tulizokuwa nazo zinaendelea kupata utatuzi siku baada ya siku. Changamoto zipo kama mlivyozisikia na mawazo pia yapo ya kutatua hizi changamoto, na utayari wetu sisi ni mkubwa sana katika kuendelea kutoa huduma. Tunaendelea kukua katika huduma na kuendelea kutanua huduma zetu. Kwa hiyo mategemeo yetu baada ya huu ujio, zile changamoto ndogo ndogo hata kubwa zilizopo, aidha za kimkakati, aidha za kimiundombinu au matarajio mengine yoyote, yanaenda kuguswa.